Kwa jina naitwa Halima Kopwe, Miss Tanzania mwaka 2022, lakini ni mwakilishi wa Tanzania kwenye mashindano yaliyofanyika this weekend Mumbai, ambayo ni mashindano ya dunia ya urembo Miss World. Kwa leo nitaongelea mambo machache kama maandalizi ya safari yangu ya kushiriki katika mashindano ya urembo ya dunia, ushiriki wangu katika mashindano ya urembo ya dunia, mafanikio na changamoto nilizopitia, na maoni na ushauri nilionao kwa ajili ya watu ambao wananiangalia leo. Kwanza kabisa, mimi nilishinda mwaka 2022 kama mnavyokumbuka, lakini nimeenda Miss World 2024. Labda nianze kwenye kuclear hichi kitu. Miss World 2021 ilisogezwa mbele kidogo kwa sababu tunajua tulikuwa na changamoto ya magonjwa ya COVID-19, uviko 19. Kwa hiyo hii kitu ili affect vitu vingi ikiwemo mashindano ya urembo. And that's why mwaka 2021 ikasogezwa ikawa 2022. 22 ikasogezwa 2023. Ndio maana hata sashi yangu ninavyovaga inaandikwa Miss World Tanzania 2023 kwa sababu mashindano yetu yalikuwa yafanyike 2023. Lakini katika hichi kipindi pia India wakawa na uchaguzi wa serikali. Kwa hiyo wakawa hawataki kufanya katika kipindi ambacho hawana uhakika na usalama kivile. Kwa hiyo wakataka tufanye 2024. Na ndio maana mimi sikuenda Miss World 22, nienda 24 kwa sababu ya changamoto mbalimbali kama uviko na uchaguzi wa India. And finally nikaweza kwenda mwaka 2024. Kitu kingine ni maandalizi yangu kipindi naenda Miss World. Kwa watu ambao hawajui Miss World nini kinafanyika, nipende tu kuwakumbusha kwamba Miss World ni shindano, kuna finali, lakini kabla ya finali kuna challenges mbalimbali ambazo zinafanyika hapo katikati mpaka kufikia finals. Kuna challenges kama Miss World Talent, Miss World Top Model, Miss World Multimedia, Miss World Head to Head na vitu kama vile. Mimi nilijikita sana kwenye mradi kazi, which ndo kiini cha Miss World, Beauty with a Purpose. Mrembo ambaye anasaidia jamii yake kupitia mradi kazi wake. Kwangu mimi nilikuwa na project inaitwa My Blood My Generation, kwa Kiswahili ni damu yangu kizazi changu. Nilianza hiyo project mwaka 2021 kabla hata sijafika Miss Tanzania, na aim yangu ilikuwa ni kupunguza vifo vya akina mama na watoto. Historia fupi. Mimi nilianza hiyo project kwa sababu dadangu alipoteza mtoto wake akiwa na miezi 8 tumboni. Na katika hii process nzima niliona jinsi gani alikuwa affected na hichi kitu, mpaka akawa amekuwa affected sana, hata akili yake ikawa haiko sawa, ana depression sana kwa sababu amepoteza mtoto wake akiwa hata hajajifungua. Nikasema kwa nini hichi kitu kinatokea? Ngoja mimi nifanye kitu ili hivi vitu visiendelee kutokea. Na kipindi hicho nilikuwa tu na idea ya kwamba nataka nifanye, lakini baadaye nikaja akaanzisha project ya Jiongeze Tuwavushe Salama. Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan akasema kwamba sisi wote tunatakiwa tujiunge pamoja, tusaidie akina mama wajifungue salama. Jiongeze Tuwavushe Salama. Kwa hiyo nika merge hii project anayo campaign ambayo ameanza Mama Samia na kile kitu ambacho mimi nilikuwa nataka kukifanya, nikasema this is a very good thing, ngoja nifanye hichi kitu. Ndio nikaanza nacho kabla sijaenda Miss Tanzania, na kwa bahati nzuri nikashinda Miss Tanzania Beauty with a Purpose. Nilikuwa mshindi namba 1. Baada ya pale nikaenda Miss World na nikaingia top 10 Beauty with a Purpose project. Kwa hiyo Tanzania imetajwa katika nchi 10 bora kutoka kwenye nchi 112 bora, Tanzania imeingia top 10 Beauty with a Purpose project kupitia project yangu mimi ya My Blood My Generation ya kupunguza vifo vya mama na watoto kipindi cha kujifungua kutokana na damu nyingi kuwatoka, lakini pia kuboresha afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo napenda kuwashukuru watu wote ambao waliunga na mimi katika hii project, na project yangu pia imeweza kunipa marks nyingi, nikaonekana kule mpaka nikaweza kufika top 40 ya Miss World. Kwa hiyo kwa Tanzania mwaka huu tumeweza kuingia katika nchi 40 bora kati ya nchi 112 duniani. Kwa hiyo nawashukuru sana watu wote walio support kwenye project na walionipigia kura. Nilikuwa na campaign mbalimbali pale nikiwa Miss World kama Save the Tiger na nini, nimeiona hii kwenye mitandao ya kijamii, lakini zile zote zilikuwa ni kuomba kura kwa Tanzania. Na kitu ambacho napenda kuambia watu wanaoniangalia leo, especially wasichana wadogo ambao wana ndoto, napenda kuambia kwamba kila kitu kinawezekana. Mimi nilikuwa natamani sana kuwa Miss Tanzania tangu na miaka 8 nikiwa darasa la 3 primary school. Na nilikuwa nahisi kama haiwezekani, lakini kwa kumwamini Mungu, jitihada na imani niliweza kufika kuwa Miss Tanzania na hata kwenda Miss World na kufika top 40 Miss World na kufika top 10 Beauty with a Purpose Miss World. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. No dream is too big for you to reach. Kwa hiyo jiamini na utafika katika ile level ambayo unataka kufika. Kama Mama Samia ni rais wa kwanza wa kike Tanzania, kila kitu kinawezekana kwa mwanamke na msichana mdogo wa kike. Hakuna kitu kinachoshindikana. Na mimi nahisi sehemu ambayo nimefika ni kwa sababu nimepata support sana ya watu. Ila tukiongeza hii support That's the only way ambao sisi tunaweza kuadvance mbele zaidi. Mimi nimefanya vizuri kwenye Beauty with a Purpose kwa sababu nilikuwa na timu iliyojikita vizuri sana kwenye Beauty with a Purpose. Lakini Beauty with a Purpose sio kitu pekee ambacho kinakufanya wewe Miss World. Kuna vitu vingine vingi kama talent, kama nilivyosema hapo mwanzo, top model na vitu kama hivyo. Tukipata ile support ya kuinvest 100% kwenye mashindano ya urembo, tutafika mbali. Tukiinvest kwenye urembo kama tunavyoinvest kwenye mpira, naamini tutafika mbali. Unahakikisha kama Miss Tanzania ana mwalimu trainer kabisa wa sports. Anapofika pale Miss World, ukimwambia kimbia kilomita 5, anakimbia na achoki. Ukimwambia tembea pale kama top model kabisa, utembee kama hapo sasa hivi Tyra Banks, anaweza. Ukimwambia head to head, ongea kama kiongozi, umekaa kwenye meza ya viongozi wale 20 wa duniani wakubwa, anaweza. Ukimwambia sasa hivi unatakiwa uvae nguo nzuri kuliko wenzako wote ambao imedesigniwa na designer mkubwa Tanzania, anayo nguo ambayo amepewa na designer wa Tanzania ambao ni mkubwa sana. Ukimwambia fanya hichi, anaweza. Ukimwambia fanya hichi, anaweza. Tukiinvest na tukapata support from all sectors, tutafika mbali. Mimi nilisapotiwa kwenye baadhi ya vitu, lakini kuna vitu nilikuwa na miss ambavyo nimevifika kule Miss World, nimeona wenzangu wanavyo. Kama tukiongelea vazi la ubunifu, kuna watu wamepewa vazi la ubunifu na madesigner wakubwa kabisa kwenye nchi zao, na ni vazi zuri kabisa, unaliona lina represent nchi kama nchi. Lakini sisi ni ile unaangalia nani anaweza kunidesignia, unaenda nayo. Lakini unaweza tukula na invest hela nyingi sana kwenye mambo kama hayo. Kwa hiyo sisi tukipata support, tunashukuru, nashukuru sana BASATA wamesupport sana. Lakini tukiongeza hii nguvu sasa katika warembo, labda huyu anayefuata na wengine wanaofuata, tutafika mbali zaidi. Cha msingi investment iendane na yule mrembo anavyojitoa.